Girl, make sure umeendesha hiyo shughuli yote pia wewe chini ya maji, ndio Jack wangu asifanye nini, asikuje kujua, kwa sababu huyu jamaa akijua tu tunamcheza itakuwa noma. Haya, Fred akamwambia ati I promise you that December lazima nikupeleke home na harusi lazima tufanye, kwa sababu huo ni fala. Unaweza funguliaje bibi biashara kama hiyo kubwa then ufanyi follow up ya kujua biashara yako
Mimi sitaki kisirani.
Wewe ni wa Saudi ama?
ina run aje? Ah, sitaki kisirani na wewe.
Wewe ndio umefanya hizi vitu zote. Kama si wewe ungekuja hapa saa hii hizi vitu hazinge happen.
Sasa si bwanako amekuuliza kama umeuza biashara ukanyamaza?
Si ni wewe ndio umeleta, si ni wewe ndio umeleta hizo vitu zote.
Hebu achana mimi, tutakosana msichana.
Tuachane sikuachi.
Tutakosana wewe. Hebu achana mimi.
Ah.
Hebu achana mimi. Si ufuate mtu wako ndio ule ongea na yeye.
Sifuati, wewe ndio umeleta hizo vitu zote.
Sasa unataka
Labda unioe.
Welcome to Labishta TV.
Hi people, the channel is Labishta 254 TV. I wanna big up you my top fans, wakina Mary Odongo, akina Davido, eh? Wakina nani? Wakina hu, nani tena? Nimesahau nani? Eh? Wakina Davido, Mary Odongo. Niko na nani tena? Ah, mazee, majina zenyu hata ni ngumu, nasahau tena bwana. Lakini big up you my fans mazee. Kwa kunipiga subscription hapo. Cameraman, hebu mulika ile side nyingine. Naona watu hapa wanakuja. Naona watu wanakuja hapa. Hii. Hawa ni macouples ndio? Hawa wanaweza kuwa macouples. Na wanapendeza bwana. Na siku hizi nakwambia hii dunia bwana, hii ni slate yote hii ya mrembo hii. Hii. Hapa tunaweza angukia, si ndio? Hawa watu wanakaa na hawa ni macouples. Kwanza ni mkorino. Huyu ni mkorino. Walai huyu ni mkorino walai. Hadi wanapendananga. Ah, sijauliza kwa ubaya. Hata wanapendananga hawa watu. Na venye zinasikianga ati nini zao zinakuanga restricted sana. Hebu nijaribu bahati hapa hivi. Na kuna jua, sijui hapo iko sawa, si ndio? Jua iko hapa lakini tawasimamisha tu hapo kwa kivuli. Acha nijaribu bahati yangu nione. Aha. Kwambianga ya Mungu inakuanga mengi sana. Mungu anatupenda. Ametenda maajabu na siwezi kuzuia. Ametenda. Ah, excuse me boss, ni aje? Mko fiti? Salamu ni ya Mungu tu, ni aje? Ni aje mrembo? Mko fiti eh? Bro, nilikuwa nauliza njia ya kunitoa BTL.
Kwenda wapi?
BTL nimeambiwa.
Unatoka wapi unaenda wapi?
Okay, nimetoka hii side za nini?
Unaenda tu hivyo unaenda.
Bro, sina ubaya msaida. Kidogo tu bro, si niambie, nauliza tu njia ya kuingia BTL.
Ya nini? Nini? Umekanyanga nini?
Okay, sijui ndio maana nauliza.
Ndio maana nakuuliza umekanyanga nini?
Bro, makasiriko ni ya nini?
Si makasiriko my friend. Niko busy.
Okay, fanya hivi bro. Si niambie tu. Okay, naweza pata at least mansion hivi ya kuweka ka biashara hivi eh.
Mansion unaweza jenga my friend.
Hey bro, makasiriko ni ya nini surely?
Tuko busy.
Najua, that's why unaona.
Ama unataka nini?
Okay, watu ni kusikizana.
Unataka?
Okay, nilikuwa nauliza njia ya kwenda BTL. Kuna mansion nimeambiwa zinapatikana BTL, nataka mansion ya kuweka biashara.
Sasa mimi sio Mansion, mimi sio BTL.
Bro, uko na hasira.
Barabara ndio hii.
Hasira ni ya nini?
Si wamekwambia uende na barabara.
Okay bro, mi naitwa Director Pascal, eh? Nafanya na Labishta TV.
Okay, thank you.
Na okay bro, dakika moja tu, dakika sufuri bro. Uko na pressure ni ya nini?
Simeisha, sawa.
Pressure ni ya nini? Okay, mimi si word couples eh? Ama tunawadingi ma friends boy girl relationship eh? Tunapata watu kwa barabara. Tuko na organization imetusimamia.
Sawa, tumesikia.
At least tuna si naweza okay, naweza wapea hii promotion hata nyinyi.
Asante. Bye.
Naweza waward bro.
Sawa, tutakujia.
Okay, fanya hivi bro. Fanya hivi. Sijui mbona uko na makasiriko.
Si makasiriko, niko busy.
Najua uko busy. Tufanye hivi. Si maybe tunaweza ona kama naweza wapea hii promotion. Juu nitawalipa. Si hatufanyi bure.
Promotion hapa unaona?
Kuna maswali tunaulizanga bro.
Busy ukora.
Okay, fanya hivi.
My friend,
Kwani unamwamini?
Okay. Hebu tufanye hivi.
Unamtrust?
Okay.
Unamjua?
Ah, simjui.
Alafu na ni nini?
Okay, tufanye hivi bro.
Na ni nini?
Okay, kuna maswali pia tunaulizanga.
Maswali.
Bro, kuku inaitwaje kwa English?
Inaitwa aje? Si umwambie tuende.
Hen.
Inaitwa hen. Si ni maswali kama hizo mtu wangu.
Na ni hizi zimeisha basi.
Hapana. Sasa si mimi naona at least pia nyinyi wape hii promotion yangu msee.
Ya nini?
Okay, tufanye hivi. Si tunaulizanga maswali ni sawa, ni sawa.
Si amejibu.
Maswali kama Ni sawa, amejibu, sijakataa.
Amejibu. Haya, promotion iko wapi?
Okay, tufanye hivi.
Si ni hivyo?
Okay, tunaulizanga maswali matano. Maswali matano. Already amejibu amejibu moja.
Na sio ingine nimekujibu ya barabara. Na mimi sio mashon.
Ya barabara nilikuwa nauliza tu. Okay bro, si barabara nipe.
Hizo si ni tatu.
Okay, ni sawa, ni sawa.
Haya, ni moja imebakia.
Okay, sikia.
Uliza haraka tukienda.
Okay, sikia. Sikia, nilikuwa nataka kwenda kutafuta masho, ndio? Na nikawaambia on the other side pia tunapatia.
Na si nimekujibu sisi. Hapo unaona mashon?
Sijakataa, sijakataa, sijakataa.
Ama ndio unasema mashon?
Na ndio ni okay, sijasema hivyo bro.
Ni nini?
So nisikize tu, hasira ni ya nini?
Si hasira, ni maswali.
Okay, fanya hivi. So nikaona part kwa kuelewa, wacha niwape hii promotion. Juma swali tunaweza. Si umejibu swali yangu ya kwanza. Nimebaki na swali ngapi?
Unamwaminia?
Swali nne.
Twende.
Okay bro, dakika moja tu, hata sichukui dakika mingi.
Aya, malizanga, maliza, maliza haraka haraka.
Mmejibu moja, si ndio? Mmejibu moja, nimebaki na swali nne na zinakuwa tano, si ndio? Cow inaitwaje na English?
Siwe ni ng'ombe. Nini? My friend ni nini?
Ati mimi ni ng'ombe? Hey bro, sasa nimekuwa matusi bro.
Si ndio hiyo sasa?
Bro, hasira ni ya nini?
Sasa kao ni
Hasira ni ya nini bro?
si ni kao na ni ng'ombe.
Ni ng'ombe.
Na anauliza nini?
Okay, tufanye hivi bro, tufanye hivi. Nimebaki na maswali matatu. Na hizi maswali zingine nataka niwaulize kama mtakubali niwawekee hii mic na tusonge pale kwa kivuli at least.
Sasa hii ndio ile ukora nakwambianga.
Fanya hivi. Okay. Bro, I'm legit.
Unaona hii?
Okay, uko na smartphone?
Niko nayo.
Ni confirm hapo YouTube. Uone maswali za tunaulizanga.
Sawa, nitakuja kukuangalia.
Ah, fanya tu hivi, nataka uniprove juu ni legit. Ni confirm tu hapo uone ni vitu legit. Maswali tunaulizanga watu ma couples.
Za nini sasa?
Wewe angalia tu confirm. Si uko na data?
Una confirm
Na mic ni ya nini?
Si uko na data?
unamjua?
Na si ndio nashindwa.
Si uko na data? Okay, nataka ujue this thing is legit. Mimi sina ubaya. Si uko na data? Angalia, search Labishta TV hapo.
Harakisha.
Yeah, search Labishta TV.
TV. Lakini masaa yetu.
Ah, search tu nataka ujue ni legit.
Si tutakuja basi.
Ah, hapana, fanya hivi, confirm kama ni legit.
Nisubiri kwa ofisi.
Sikiza, sasa ofisi gani msee? Fanya hivi, confirm kama ni legit. Tukubaliane. Mujibu hizo maswali matatu zimebaki, niwapee pesa mwende.
Kwa sawa.
Nitawapea pesa.
Twende.
Nitawapea pesa.
Ha?
5K 5K. We 5K madam 5K. Are you couples?
Hai.
Are you couples?
Like, yeah.
Ai, na si hizo ndio vilikuwa nataka. Fanya hivi, ni confirm hapo ujue kwamba mimi ni legit kwanza. Confirm. Tafuta Labishta TV.
Iko.
Labishta, hebu. Andika LABISHTA.
Labishta.
Labishta ndio hiyo. So unaziona? Ni kitu legit. Kwani ulikuwa unafikia sasa mimi kitu tu simple hivyo msee, sijui mbona ulikuwa unasumbua. Si ndio unaona legit.
Yeah.
Angalia si
Huku ndio.
watu nini tusonge kwa njia. Tusimame tu hapa kwa kivuli. Sisi ndio tuelewane. Si unaona? Jione tu, madamu unaweza ona. Si unaona watu tuna ujuma couples.
Boss.
Ndio hizi. Yeah. So umeona ni ukweli. So tufanye hivi bro.
Ni ukweli.
Mimi nataka niwape hii pesa nisiende na pesa bure.
Pesa.
Yeah.
Pesa kama ni pesa ni sawa.
5K 5K 10,000.
Leta pesa. Si tumejibu.
Ah, tufanye hivi. Si ilikuwa imebaki maswali matatu na bado sijauliza hizi maswali matatu.
Na si nimeingia na nikaona Labishta.
Ukaona ni kweli, si ndio?
Sio ni swali.
So si niulize hizi maswali matatu zimebaki alafu ndio.
Maswali mengine ya nini?
Ah, si tu ni kuelewana msee.
Haya.
Ni kuelewana msee. So fanya hivi, wacha nikuweke mic ndio tuelewane.
Silete pesa basi.
Kama utanikubali nikuweke mic ndio.
Hii sio zenye zinakuwa na madawa.
Hakuna kitu ya dawa bro. Hapa hakuna kitu ya dawa. Singekuwa dawa mimi mwenyewe ningeshakuwa nimeanguka hapa.
So unajua nyinyi hatumwaminiangi. Hii Nairobi tumechanuliwa.
Hii ni kitu bro, hii ni kitu. Si umeni confirm hapo YouTube.
Ndio nimekuona, lakini wakora wako wengi.
Bro, mimi si mkora. Mimi si mkora.
Aje nitakujua aje?
Mimi si mkora. Unataka nifanye nini uniamini mimi si mkora?
Hebu songa songa hapo.
Okay, nimesonga. Naomba nikuwekee mic basi. Mic haina chochote. Ndio tuelewane. Yeah. Juu, okay, I told you, nimewaambia hapo earlier that we have a certain organization NGO yenye imetusimamia and most of them wako size za unapata wengine wako US Embassy, UK Embassy, so they are giving us this money ya at least kwa nayo couples ama maybe wapendanayo ama families venye umeona hapo, na tunawapatia, so wanafurahia wakiona kwa TV ama wakiona live, at least hizi pesa zenye wanatupatia tunazitumia kwa njia ambayo inafaa. So that's why naomba nikuweke mic na niko na cameraman pale ndio ukiangalia. So Hatujaanza kurekod.
Unarekodiwa? Eh.
Ndio nimekwambia niko na cameraman pale. So tunapatanga tatizo watu na kamera. So kama utaniallow tukushike at least wakubwa wetu waone hizi pesa tunapatiana kwa njia inafaa, I'll appreciate that.
Ai.
Yeah.
Pesa unanirekodi ukinipea pesa ili unifuate.
Si ndio at least waone hizi pesa hapana. Sasa mbona tukufuate? Mbona tukufuate?
Tupewe pesa na tufuate.
Hakuna kitu ya kufuata, hatuwafuati.
Unamwaminia?
Bro, hizi ni vitu legit. Haingekuwa ni kitu legit, hata singekuonyesha hapo kwa YouTube. Juu obvious hiyo ingekuwa con.
Sawa.
So bro, hii ni shughuli tu ya haraka, hata haichukui 30 minutes, haichukui hata 30 minutes, haichukui hata 30 minutes.
Eh.
So hii moja madam akiongea iko sawa, itasikika tu.
Eh.
So bro, maybe nikiuliza, nikianza swali yangu ya kwanza.
Eh.
Tumeagree, nachukua less than 5 minutes. Na mimi niwapee pesa nyinyi muende.
Haya. Eh.
So bro, maybe nikiuliza mimi I'll introduce myself again. Mimi naitwa Director Pascal, nafanya Labishta TV.
Eh.
Tunatoka pale Kahawa West.
Mm.
Ukifika hapo Kahawa West, ukiuliza studio yetu utaletwa.
Mm.
So maybe nikiuliza bro, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Jack.
Unaitwa Jack.
Yeah.
Ah, na madamu unaitwa nani?
Cynthia.
Unaitwa Cynthia.
Yeah.
Mlipatana wapi? Nani alipata mwingine? Juu unajua hii Kanairo hata wasichana wanakatiananga, wanakatia wanaume.
Mm.
So nani alipata mwingine?
Mimi ndo nilimpata.
Wewe ndio ulimpata.
Ni kweli.
Sasa mlipatana wapi?
Kwa bash. Eh, si ameisha hayo.
Jack. Bash.
Eh.
Wewe unaenda bash?
Mimi nilikuwa nimeenda bash. Kwani shida ni nini mimi na bash?
Ulikuwa Ah, okay, si ati shida. Okay, sijasema ati kuna shida, but ni swali tu nimeuliza.
Eh.
Ulikuwa umeenda bash. So kukaendaje?
Yeah. Si mimi nilikuwa tu huko, nilikuwa za kwangu.
Ehe.
Nikaangalia, nikaangalia.
Ehe.
Eh. Kwenu wewe huoni chombo?
Ah, sijaongea baya.
Ah, kwa mpole, kwa mpole.
Enyewe ni chombo. Ah, ni chombo sawa. Nimekuwa mpole.
Mimi nikajionea, nikaona kiatu kinanifaa.
Nimekuwa mpole. Ehe. Ehe.
Kuchukua mawe nikapima.
Ehe.
Kuwai nikaingiana na ndio hii sasa.
Wanichanganya mwanangu.
Ndio hiyo sasa.
So ukaona sasa kifaa ndo hiyo.
Ndio hicho kifaa.
Na hivyo ndo mkakua.
Na ikawa hivyo.
Miaka ngapi?
Inalia 2.5 sasa. Yeah.
Almost 3.
3 inaelekea.
Sasa wataka kuniambia mimi ndio sina nyota ama rada ni gani?
Si nyota hauna, ni wewe hujui nyota yako.
Ah, matusi tena dadi.
Si matusi.
Eh.
Eh.
Ati nyota ndio?
Nyota ndio hujui yako.
Oh, sijui nyota yangu.
Eh. Si ati nyota hauna, nyota uko nayo lakini hujui.
Lakini so uko sure nikienda bash pia mimi naweza angukia?
Si lazima uende kwa bash. Hata maybe ukienda hivyo na barabara utaipata. You never know au aje.
Eh?
Wewe unijua utanipata.
No.
Alafu
So maybe niulize ndugu yangu Jack, maybe nikiuliza kwa hizi miaka 2.5 zenye mmekaa, kuna challenges maybe mnapitia pale kwa nyumba. Mnaishi pamoja, mmeoana?
Of course yes.
Unajua maybe mnaweza kuwa hivyo lakini bado mko kwa courtship.
Ah.
Mmeoana.
Kwani mimi miaka 2 tukide ni nini?
Si maybe kujuana.
Unangoja nini?
Wagoja nini?
Si kuna kitu inaitwa courtship.
Okay. Courtship ukipata wewe uende courtship.
Ati, so mi unaendelea ati nikipata ribi yangu tuende courtship.
Eh. Ndio hiyo. Endeni. Haujakatazwa. Eh?
Bro, okay, ni sawa.
Eh.
Okay, wacha niulize. Is there any challenges mnapitia pale kama maybe bibi na bwana, Jack na Cynthia?
Mm. Eh.
Kwa hizi miaka 2.5 zenye mmekaa, maybe kuna zile challenges zenye mnapitia pale, ama maybe kipersonally wewe kama Jack ama personally kama Cynthia, kunayo?
Mm. Mm.
Challenges.
Challenges kama gani?
Okay, in short namaanishaje?
Eh.
Or what we are just trying to do, we are just trying to empower youth outside here, kwa sababu unajua nowadays relationship haziwork.
Mm.
And most of the ladies unasikia wanakuambia ati mimi nilijaribu kwa kina ndoa nikaona iwezi work nikarudi kwetu, mimi sijui relationship doesn't work. So we are just trying to empower you here. Okay, like right now over 1000 people on our view and maybe they are wamekuwa attracted na hii relationship yenyu.
Mm.
So what we just want to teach them is that real relationship bado ni vitu zina exist na ni kweli.
Iko.
So that's why I want you at least you tell them. Unaweza sikiaje tukiwaita maybe kwa studio yetu at least mkuje mfunze watu mambo na ndoa ama maybe nini? How can you feel?
Inaweza kuwa poa.
Eh.
Yeah, so that's why nauliza maybe kama kuna any challenges maybe mnapitia pale kama bibi na bwana.
Nikuelezea, inaweza kuwa poa. Eh.
Ningetaka kujua.
Challenge inakuwa moja moja hivyo. Hakuwezi kosekana.
Sasa hizo challenges ndo nataka nijue. At least uambie mafans pale wakiona, at least angalau waseme wenyewe hata kama mimi yangu ilikata kuwork, pia mimi nikijaribu hivi, yenyewe hao watu wali succeed na pia mimi I can succeed. So maybe niambie moja nisikie. Maybe kuna ile kitu Cynthia ameifanya, maybe ukaona Cynthia afaa rudi kwao.
Kusikizana. Bwana. Sasa hapo unakuja sasa. Kuna kitu kimoja tu.
Niambie, nadai kujua.
Lakini nikamuelewa tu.
Ni gani? Okay, you know, okay.
Unajua sasa hiyo maneno anataka kuleta ilikuwa imeisha.
Okay, sijakataa.
Lakini wacha tu nikupee, wacha tu nikupee, but ujue ilikuwa imeisha.
Sijakataa. Yes. Exactly. Because I've told you that we are trying to empower youth.
Of course.
Tunajaribu kuempower youth. So ndio yule msichana mwenye alijaribu kwa kina ndoa ikakataa kufanya, atasema yenyewe hawa watu pia wamepitia, wacha nitafute bwanangu tena, unaona? So that's what I just need from you.
Of course. Yes. Aya, kuna hii kitu tunaita Kisumu Boys. Unaona?
Kisumu Boys ndio nini? Oh, madam ni Mjaka. Cynthia wewe ni Mjaluo?
Yes.
Oh my God.
Ni hivyo.
Okay.
Ni hivyo. Hiyo inakuangalia nini?
Yeah.
She.
Kisumu Boys ni nini?
Omena.
Oh.
Omena ndio unaita Kisumu Boys.
Yes.
Ilifanya nini?
Hiyo sasa hiyo hapana.
Haupendi?
Hapana bwana. Nipe cabbage.
You do cabbage, but not Kisumu Boys.
Yeah.
You are calling it Kisumu Boys.
Yes, yes.
Madam, unapenda kupikia mzee Kisumu Boys na hapendi Kisumu Boys kwa nini?
Hata mi sipendi hiyo, ni my favorite food.
Your favorite food.
Na hata mi amenichosha na hiyo cabbage yake na waru.
So, okay, Jack.
Yes.
Sasa apart from hii Kisumu Boys hii yenye unachukia hii, ni nini tena shida maybe yenye ilikuwa maybe ameifanya tena ingine? Hiyo ni moja umeniambia. Ingine?
Hizo zingine ni kidogo kidogo itu. Hivyo hivyo tu.
Kama gani?
Lakini tu tunavumiliana.
Mnavumiliana?
Hivyo tu. Na tunaendelea tu.
Okay. Hebu acha nisikie kwa Cynthia. Cynthia, wewe ni nini maybe Jack ameifanya pale, maybe ukakasirika, maybe ukaona like wacha nibebe vitu zangu nirudi kwetu.
Hakuna, ako sawa, babe ni mzuri.
Hakuna. Ati babe ni mzuri.
Yeah.
Hakuna kitu amefanya pale.
Hakuna kitu mbaya.
Hata hakuna siku mmekatiana kidogo.
Hizo iko.
Sasa kama gani? Sio ndo nataka at least uambie wasichana wenzako at least wenye wako pale nje pia angalau pia wajue hizi vitu.
Watu ni kuvumiliana, mnavurugana na bado mnarudiana, mnakaa.
Sasa ni gani? Si ndio hiyo sasa kuvurugana. Nataka nijue ni nini hiyo Jack alifanya ndio ikaleta hiyo kuvurugana.
Hiyo mambo ya cabbage na waru.
Cabbage na waru.
Anapenda cabbage na mimi sipendi cabbage.
Hiyo ni appetizer man.
Jack, okay, ni appetizer, si ndio? Lakini mbona usiangalie pia solution yake? Anasema apendi cabbage.
Si basi tuhame kwao na tuhame kwetu.
Mwende wapi sasa?
Tuingie kwingine basi.
Sasa kwingine ni wapi?
Si sasa ndo hiyo. Na ndo maana tuko kimoja.
Okay, ni vizuri. Okay, swali nyingine Jack, maybe nikiuliza. Kwa hii marriage yenu, apart from hizi challenges, maybe mko pale kwa nyumba nini, lakini I hope right now mlitengeneza mko sawa. Juu venye nimeona mkitoka huko mmeshikana, nimesema watu lazima wakuwe wanapendana.
Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa yenyewe.
Iko sawa eh? So maybe niulize Jack, sahi nikikupatia hii 10,000 shilling yenye nitakupatia, unaweza fanyia nini?
Kabisa. Hiyo 10,000. Iko na kazi. Tuko na hardware.
Hey! Uko na hardware?
Nilikuwa nimewekea mama.
Uko umewekea mama?
Yeah.
Sasa hii 10,000 nikikupea itasaidiaje hapo?
Ita boost tu kitu. Yeah.
Ita boost kitu.
Ita push.
Unaweza fanyia nini?
Nitachange vitu kwa nyumba kama fridge.
Fridge iko na nini yenye uko nayo?
Ile ni kadogo, nataka kubwa na home theater.
Ndio hiyo sasa. Yep.
Unataka home theater na fridge.
Yes.
Sasa utoe ile yenye iko pale, uweke fridge ingine.
Niweke ingine. Yes.
Hey, Wajaluo wenyewe mko na gharama.
Ndio hiyo.
We!
Expensive.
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 So, maybe umeshika simu ya Cynthia?
Cynthia. Simu yake ndio iko na account pale ya biashara, unaona. So labda ni pale, si lazima inashikia tu pale kwa kuconfirm kama ametuma.
Kama customer ametuma pesa.
Si ndio hiyo sasa. Mbona nishishike na ni ya kwangu?
Kweli, kweli.
Hapo nashika tu.
Na Cynthia wewe umeshika simu ya Jack?
Nashikanga nikiwatch nao movie.
Kuna movie iko kwa simu yake na yenye mimi sina.
Eh, uko sure si ngwati?
Eh,
Uko sure mzee ana ngwati kwa simu ndo na watch?
namwamini.
Unamwamini?
Eh.
Ah, so wewe unachukuanga tu hiyo simu ukiwatch hizo video tu peke yake.
Movie.
Hakuna maybe na umeipata hiyo chance maybe ku go through hiyo simu umeipata?
Sina mwamini, ni nini tena nitafute?
Unamwamini?
Eh,
100% sure unamwamini?
namwamini.
Eh.
Eh.
Sasa okay, Jack, nikuulize. Sasa hii nikuja nitoke tu from nowhere, nikuja nikwambie nimepata Cynthia wako na jamaa mahali. Unaweza fanya nini?
Kama mimi sijajionea, sija kutuma ka spy. Juu namwaminia.
Ah, okay, sijasema atakucheat. Nimesema nitoke tu from nowhere. Nikuja nikwambie mimi ndio mbio, nikuja nikwambie Jack, enyewe nilikuwa napita ile njia nikapata Cynthia na jamaa fulani pale. Na wanakishiana. Unaweza fanya nini? Sijasema anacheat. Nimesema tu example.
Kwani una cheat?
Si cheat, babe.
Na ni nini? Na sijaona kucheat kwake.
Si ni swali tu, ni swali tu.
Hiyo ni ngumu.
Ni ngumu.
Hiyo ni ngumu.
Cynthia, nikuje nikwambie nimepata na Jack mahali akiwa na mrembo. Wameshikana ama maybe wanacheza nini? Waweza fanya nini?
Mpaka siku nitapata peke yangu, but mi namwamini. Najua ni cheat.
Na ni proof.
Eh, hiyo ni ukweli. Kwa kunicheat hapana.
Sasa tufanye hivi. Tufanye hivi Jack, eh?
Si yameisha maswali, silete pesa twende.
Okay, pesa nawapea. So fanya hivi, eh? Fanya hivi. Tunakuwa na swali ya mwisho. Na hii ndio inakuanga challenge sana. Hii ndio ni challenge sana kubwa.
Ah, ameuliza zaidi ya
Sikiza, swali zote mmejibu. Okay,
Tano.
tano.
okay, ni sawa, sikatai, swali zote mmeajibu, si ndio?
Pesa. Eh.
Lakini tumebaki na challenge moja ndio mpass, then wapei pesa. Hii ndio inakuanga ya challenge yenye inasumbua.
Sasa ni nini tena?
Okay, hebu nielewe. Nimesema maswali yote mmeyajibu, si ni kweli?
Eh.
So tuko na moja yenye imebaki na hii ndio inakuanga challenge ya mwisho kabisa. Eh? Fanya hivi. So una simu? Si wewe ndio yako ndio ulisearch nayo?
Simu yangu iko.
Cynthia una simu eh?
Eh.
Anayo.
So tufanye hivi. Nisaidie simu zenyu.
Ah?
Nisaidie simu zenyu.
Za nini my friend?
Okay.
Ah, ah, ah.
Okay, sikiza.
Simu zetu za nini?
Okay, sikiza, sikiza samani eh. Tufanye hivi. Simu, oh, the reason why nataka simu, we just interchange these phones. We want to prove to our fans that enyewe you people, you are really loyal.
Hapo hakuna kudanganya.
That is
Simu hizi, hii yangu.
what I just need. Hiyo tu ndio tunataka to confirm your fans that you are really loyal. Na mimi niwape pesa zenyu, muende zenyu, na mimi niende zangu.
Leta pesa. Mimi niko royo.
Si ndio? Sasa ndo nasema after ku go through hizo simu, alafu mimi niwape hiyo pesa, mimi niende zangu.
Simu
Si ndio tu?
tumpe. Unamwaminia tumpe.
Sina ubaya. Nimesema already tushajua, tumeona mnapendana, si kweli? So we just want to prove to fans that enyewe nyinyi mnapenda na kuna mwenye ana cheat mwingine.
Tunapendana.
That is only what I want. That's why nasema nisaidie simu zenyu, we go through them to prove to fans that enyewe mnapendana.
Hey.
Yeah, hakuna big deal hapo. Hakuna big deal hapo.
No big deal.
Yeah, no big deal there.
Okay. Kwangu niko sawa. I know I'm clean.
Msaidie. Ambia mrembo alete yake.
Yangu iko sawa ndio hii.
Mbona naka suspicious ametense hivyo?
Ah ah. Hiyo ndo yangu.
Madam, sulete yako.
Hai. Simu ya nini?
Mpe simu.
Tuangalie tu hiyo.
Mpe simu.
Niulize swali. Una cheat Jack?
Simcheat.
Umcheat. You are loyal. So nisaidie simu basi.
Hapana babe, tuende. Huyu mtu anatuwestia time.
Ah ah, mpe simu, si ni pesa tunataka.
Jack, tufanye hivi. Jack, si pesa unataka?
Twende.
Eh.
Madam, si unataka pesa? Si muelewane mnipatie basi. Muelewane mnipe.
Iko aje?
Si muelewane tu. 10,000 inaenda bure hivi na mnaona.
Eh.
10,000 inaenda na mnaona.
Shika. Shike. Eh, iko aje sasa? Mpe simu.
Hapana, simu simpei.
Kwa nini?
Cynthia, 10,000 unaacha tu inaenda hivi.
Si tumpe. Mpe simu baby.
Twende, huyu mtu anatuwestia time.
Ah ah, mpe simu baby.
10,000 unaacha inaenda hivi. Si utusaidie simu.
Si unaniaminia? Unaniaminia?
Si utusaidie simu.
Eh.
Unaniaminia?
Eh.
Haya, mpe simu.
Si ulete simu.
Ah ah, peana simu.
Hata haichukui dakika 20, haichukui dakika 20.
Peana simu. Mpe simu.
Nataka
Sasa kona yangu.
Si unataka fridge na mtiata?
Mpe simu.
Ah ah, si umetuambia unataka fridge na mtiata.
Ndio hiyo.
ndio.
Ndio hiyo sasa. Leta simu.
Ah, sawa, mpe simu. Mpe simu.
Unaacha mtiata na fridge inaenda.
Ah ah, mpe simu.
Leta simu.
Kwani simu ni ya nini?
Kwani mbona unakaa suspicious?
Una cheat?
Una cheat?
Si cheat.
Sulete.
Alafu silete simu.
Sulete.
Sawa.
Leta simu, mpe simu.
Eh.
Sasa shughuli haraka tu hivi unatusumbua kwa nini sasa?
Eh, simu unakataa nayo ya nini mama?
Eh? Mbona kata?
Na udanganyi.
Eh, na udanganyi. Si mmekaa miaka 2 almost.
Yeah.
Unataka fridge na home theater.
Mimi nataka kumboostia job.
Si ndio? Hebu sikia venye mzee yako na mpango mzuri. So fanya hivi, eh?
Si ndio?
Juu mzee ndiye ameleta yake ya kwanza, niweke password. Niweke password yako. Niweke password yako.
Iko sawa?
Umemsave nani?
Love.
Hai. Umemsave love.
My heart.
Ai.
Yeah.
Nipe namba zako tatu za mwisho. Ai, umeseviwa tu my love.
Yes.
2769.
Tatu, namba tatu, digits za mwisho, digits za mwisho huko tatu. Sikuna kwanga kama yangu ni 92075287. Zangu za mwisho ni ngapi? 782. 787, si ndivyo?
Mm.
So nipe tatu zako za mwisho.
769.
Ai. 769, eh?
Yes.
769. My love. Aha, ndio hii. Hata wewe nataka uconfirm, usiseme oh ni vitu zangu. Nataka uangalie. Tuende taratibu mpaka hadi wewe ukiangalia. My love ndio hii.
Imekuja.
Ndio hii. Naona umemsave my love.
Yes.
Naona mtu ameseviwa hapa Apostle. Unajua Apostle? Hebu ona hii namba.
Namjua.
Cha tuone. Let me see. Kuna mwenye ameseviwa Brother Small. Brother Small nani?
Ndugu mdogo.
Unamjua?
Yes, ni brother yake.
Okay. Cha tuone. Dorin, Dorin nani?
Ako tu hapo.
Dorin nani?
Dorin. Ni mtu wa biashara.
Dorin ndio hii. Hii namba unajua?
Eh, nakajua.
Okay. Kuna Elizabeth Saf, kuna Estate. Sawa, hebu niweke unatumia, hebu niweke messages, direct messages. Niweke direct messages. Oh, love ndio huyo nimemwona. Happy customer service. Ah, China hizo ni za NCA, N what? NSSF. Aha. Kuna Safaricom you have redeemed. Hizo ni za Bonga Point. Unaona umechat hapa na your love ati hello babe, akakwambia hello tu. Leo haki tusikule cabbage usiku. Kuja na kuku at least nipike nayo ugali. Okay, usijali my love naleta. Okay, hiyo mlikuwa mnahadisiana kulingana na mambo na sapa.
Si ndio?
Hapo sina wasiwasi. Aha. Naona Apostle, I try to call you, please call me back. Apostle nani?
Huyo mchungaji huyo.
Au ni mchungaji?
Eh.
Najua unaweza pata hata wanaume wanakuwa funny side chick, unaweza pata ana save na jina ingine.
Hapana. Mbona ni
Unajua Apostle? Ni church yenu?
Si anamjua?
Okay. Let me see.
Anamjua.
Family Bank confirm payment hizo achana nayo. You attempt to call me, I try to call you. Oh, kuna try to call me mingi, calling watu back.
Hapana. Kama uko na hoja unanipigia.
Okay.
Tunaongea.
Unatumia WhatsApp gani?
Kawaida tu.
Hebu niweke WhatsApp unatumia. Niweke WhatsApp unatumia.
Za kawaida tu zote.
Okay. Ah, na bro unapenda huyu bibi yako naona tena bado yeye ndio umechat naye wa kwanza my love.
Kwanza mbona niingie kwingine?
Aha.
Eh.
Na unapendwa. Naona tu message zako tu ndo zinatangulia.
Eh.
Aha. Na bro kuna groups mingi bwana. Kwani biashara?
Ni biashara. Eh, ni biashara.
Eh. Naona umechat hapa na my life. Hi babe, hi too. I miss you so much. Aha. Naona umechat na Apostle pia hapo. Kwambia ubarikiwe, barikiwa sana. Angalia madam, unaweza angalia tu nyinyi wote. So kuna Moses Kim umebonga naye hapa ati niaje leo job tuingie mapema. Okay. Oh, huo ni wa job?
Hiyo ni job.
Okay.
Hizo ni group za job hapo.
Najua naona sijui Viman customers, Harambee fundraising. Hii ni harambee nini bwana?
Tulikuwa na mtu tulikuwa tunasaidia rafiki tu.
Okay. Baada mimi naona Jack ako sawa. Maybe kama kuna kitu nataka confirm wewe mwenyewe unaweza jiangalia juu mimi naona mzee ako sawa.
Anaweza angalia.
Unaweza jiconfirmia wewe mwenyewe.
Anaweza angalia hapo. Iko sawa mimi.
Mzee ako sawa.
Mm.
So kuna kitu kingine nataka confirm apart from hapo? Juu umeona tumeingia kila mahali.
Kuna. Hakuna.
Atuweke password yako. Tuweke password yako sasa tuone kama pia wewe uko clean kama mzae. Umemsave nani?
Babe.
Babes. Jack, nipe namba zako tatu za mwisho.
3 6 2 3 6 2.
3 362.
Yeah.
Umemsave babe?
Yeah.
Mbona sioni babe? Sioni babe. Wewe unaona babe hapa? Sioni babe, naona tu Victor. Hebu umesema? Umemsave nani?
Babe.
Babes. Oh, okay. Ndio hii. Ndio hii nimeiona. Babe. Victor nani?
Rafiki yangu.
Unajua hii Victor 0728.
Iko sawa?
Unajua?
Eh.
Okay. Hebu acha ni search the name Sweetheart. Unajua pia anaweza kuwa na side chick na kudanganya. Acha tuone Sweetheart.
La, sioni hapo bwana.
Sweetheart hakuna. Acha nione my love. My love. Hapo pia hakuna. Aha. Steve, naona mtu ameseviwa. Steve ni nani?
Ni beste.
Beste. 0719. Ni Steve mgani? Unamjua?
Ah, wapi?
Ni beste.
Page yako?
Mm.
Ni beste mgani?
Tulikuwa tunasoma na yeye.
Okay. Acha tu tuassume hivyo.
Eh.
Ni sawa. Freddy. Na huyu ni Freddy mgani umemsave na emoji za love?
Ni beste.
Hey. Bro, hii Freddy imeseviwa na emoji za ring love hizi za mapenzi.
Kwani wote best huko?
Unajua hiyo namba?
Huyu ni nani?
Ni beste. Si nimekwambia ni beste.
Ai, hapana. Hii hapana.
Mm. Mm.
Ni nani huyo?
Best huyu best unamsave na emoji za love na mzaja.
Umeweka emoji za rap?
Hebu fanya hivi.
Mm.
Hebu niweke inbox. Hata tutajua tu, wacha tu confirm hapo kwa nini tujue.
Eh.
Safaricom you have received. Hizo wacha niachane nayo ni za Safaricom. Hello, hello tu. Huyo ni babes wako. Aha. Freddy. Na mbona hiyo Fred umedelete? Na deleting messages?
Ah.
Bro, ndio hii sitaki niseme vitu za story za jaba. Ndio hii ya nini?
Freddy.
Ya Freddy imedeletiwa. Na wamechat 30 minutes ago. Mbona delete messages?
Friend ni nani?
Ni beste.
Mbona sikuelewi?
Na mbona kama ni the best mbona
Mbona umedelete?
Ni best.
umedelete?
How?
Mbona umedelete?
Una delete?
WhatsApp unatumia gani?
Business.
Niweke hiyo ya WhatsApp.
How?
Acha tuone kwa WhatsApp.
Eh.
WhatsApp itatuambia ukweli. Kidogo tu.
Una tense? Hebu kuja hapo usichomeke najua. Ni nini una sweat?
Hapana. Hakuna.
Mbona umetense?
Na nini?
Hakuna.
Umeanza wasiwasi?
Kidogo Jack, kuja.
Eh?
Haki tu useme naongea story za jaba.
Yes.
Ndio hii. Unaona sasa nimekwambia nimeretrieve.
Yeah.
Unaona wamechat na huo Freddy wake mwenye Amemsave na ring za mapenzi hizo, emoji za love.
Mama yangu.
Sasa sijui ni nini walikuwa wanaongelea.
Hebu tuendelee, tuendelee.
Ndio Freddy amemwandikia ati, "Hi baby, I hope you are good."
Tuendelee.
Akamwambia ati, "Hello to Kadadi." Hada anamwita Kadadi. Hello to Kadadi. Me too, I'm also fine. Fred akamwambia ati, "Babe, unapangaje? Kwa sababu remember that that hardware of your husband that we sold to that person, jamaa alichukua material zote and he has not paid me all of the money yenye alikuwa amebaki na sasa tufanyaje?"
Hoi.
Akajibu akamwambia ati, "Imagine, Kadadi, make sure huyo jamaa akupee hiyo pesa zote, kwa sababu asipotupea hiyo pesa ni mtu mwenye sijui hata anatoka wapi, kwa wewe ndio ulimleta ati ukisema unamjua.
Mimi nimeisha. Nyie ndathira. Yeah.
So make sure hiyo shughuli akupee hiyo pesa yote, kwa sababu my husband akijua itakuwa noma. Ati, "Please baby girl, make sure umeendesha hiyo shughuli yote pia wewe chini ya maji, ndio Jack wangu asifanye nini, asikuje kujua, kwa sababu huyu jamaa akijua tu tunamcheza itakuwa noma." Haya, Fred akamwambia ati, "I promise you that December lazima nikupeleke home na harusi lazima tufanye, kwa sababu huo ni fala. Unaweza funguliaje bibi biashara kama hiyo kubwa, then ufanyi follow up ya kujua biashara yako inarun aje?" Bibi yake akamwambia ati, "Imagine hata mimi nilikuwa nashangaa Mkikuyu alikuwa anafikiria ati anaweza oa Mjaluo na akae na yeye hivyo na amranie business na business go hivyo success without mimi kumcheza. Mimi sipendi huyu umbwa." Fred akamwambia, "Okay, please take care baby and just know that I really love you, but ujue huyo jamaa akitupea hiyo pesa yote, ng'ombe zenye napeleka kwenyu lazima nipeleke ng'ombe tano, but keep the promise. I love you."
Hai. Hardware hakuna? Hardware hakuna? Biashara iko wapi? Ah ah, nakuongelesha biashara iko wapi? Biashara iko wapi? Biashara iko wapi? Ni nini? Iko wapi? Biashara iko wapi? Pesa iko wapi? Nakuongelesha.
Madamu una cheat.
Na kuongelesha.
Madamu una cheat.
Mbona? Mbona?
Si
Ah ah, mbona?
Na
Nai inasemaje? Ati mumeuza? Mbona mnaniuzia? Mbona unanicheza? Mbona unanicheza? Eh? Mbona unanicheza? Mbona unanicheza eh? Eh? Mbona unanicheza? Mbona unanicheza eh? Mbona unanicheza? Eh? Mbona unanicheza?
I am sorry.
Ah ah, sorry what?
Eh. Pole baby.
Biashara ni nini?
Pole.
Nimekukosea na nini?
Pole.
Biashara iko wapi? Ah ah, shwari.
Pole.
Pole ya nini? Umeuza? Alafu iko wapi?
madam, mmeuza biashara yenye uliekewa.
Pole.
Ah ah, iko wapi biashara? Na ndio maana nakuuliza kuhusu biashara, unanipeleka hivi. Nakuuliza biashara inaenda aje, unanipeleka hivi. Ni nini baya?
Pole.
Pole haisaidii, nijibu venye nakuuliza. Biashara iko wapi? Biashara iko wapi?
Si nimekwambia sijui.
Aje? Niliekea nani?
Si uniwekea.
Alafu
Sasa hiyo biashara unaniulizia. Biashara ya simiti mbili na msumari gorogoro moja.
hata kama ni nusu
Eh.
hiyo ni mzuri.
Eh.
Hata kama ilikuwa nusu gorogoro, hata kama ni msumari moja, ni biashara nilikuwa nimekuwekea.
Eh. Eh. Hiyo ya simiti tatu.
Hiyo si ndio imekuweka hivi? Hiyo si ndio ilikuweka hivi?
Sijui unaniuliza nini wewe?
Si ati kukuuliza, nakuuliza biashara iko wapi?
Sasa biashara ya simiti tatu ndio bado unauliza na msumari ndo moja.
Sasa mbona nisiulize?
Eh.
Na ilikuwa biashara.
Sasa uuze madam, sasa uuze biashara yenye uliekewa na wasema ilikuwa na simiti tatu.
Eh. Simiti tatu anauliza nini?
Simiti tatu, kwani si biashara ilikuwa imeanzia? Nani mwenye anaanzia na simiti 10? Si unamwekea mtu hapo? Mbona uko hivi? Mbona ndanganya?
Mbona ungemwambia madam?
Mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia kusema tu kweli? Nimekosea nini? Ni nini sikukupea?
Yaani nikuambia nini?
Kila kitu nilikuwa nikikuletea hapo. Yaani mimi nimefutwa, mimi nakukuletea kila kitu.
Umevutwa kazi?
Sasa hivi mimi siko kazi.
Madam, mbona ungemwambia umpendi?
Ah, wewe niambie tu kweli. Mimi kila kitu, savings zote kwake. Ati ni mboost. Juu inarudi tu nyumbani, my friend. Hii ni nini?
Madam, mbona ungemwambia mapema?
Eh? Hii ni nini? Shwari. Hii ni nini? Eh? Cynthia, nimekukosea nini? Nimekukosea nini mama? Eh? Hiyo biashara ndio imekuweka hivi.
Kwa biashara ya simiti unasema imeniweka hivi?
Si nilikuwa nimekuajilia mtu? Alafu eh? Biashara imeenda wapi? Yaani umeuza na Fred. Mmekula. Biashara yangu mmekula. Wogo wo. Niye ndathira niye. Woi. Biashara nimekuwekea. Umemaliza. Umemaliza yote.
Madam, biashara umewekewa ikusaidie na unauza.
Cynthia. Umemaliza biashara bwana. Umemaliza yote. Mama yangu. Oi, oga wenyewe kia ogwa. Bro.
Yeah.
Oi. Sijui niseme aje. Sijui nifanye nini. Lakini ni hivyo. It is over. Ni hivyo. Umeuza, imeenda, ni sawa. Mimi ndio nilikununulia. It is over. Nimemaliza na wewe.
Haki pole.
Nimemaliza na wewe.
Mimi nakupenda, pole.
Biashara imeenda. Ah ah. Hiyo nimekuachia.
Pole.
Enda na Freddy. Hivyo tu umeona vizuri. Ni sawa.
Bro, nisaidie mic yangu. Nisaidie mic yangu.
Mic gani? Wewe toka hapo wewe.
Msaidie mic yangu. Msaidie mic yangu tafadhali.
Mic gani?
Hiyo mic yangu nisaidie. Nisaidie hiyo mic tafadhali. Nisaidie hiyo mic.
Usinifuate. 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 Ah, rudi. Ah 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 ah.
Pole. Pole.
Ah ah ah.
Pole.
Hiyo imeisha.
Pole.
Hiyo imeisha. Hapana.
Pole.
Hapana, sitaki. Pole ya nini?
Sasa sasa usingemwambia kitambo. Sasa hii ndio unasema
Pole.
Biashara umeuza.
pole nini? Mbona umeuza biashara?
Biashara umeuza.
I'm sorry.
Sorry what? Sorry sold.
Pole.
Pole imeua. Sasa hivi mimi niko wapi? Ni hivyo. I'm done.
Madam, umeuza biashara yote.
Unauliza nani?
Acha ujinga wewe.
Unauliza nani?
Sasa mimi nakuuliza, hebu achana na mimi.
Na ni wewe ndio umeleta hizi vitu zote.
Usifuate mtu wako, hebu achana na mimi.
Ni mfuate nini?
Hebu acha utaharibu.
Na ni wewe ndio umeleta hizi vitu zote.
Wewe ukivunja mic yangu utakosana.
Ni wewe ndio umeleta vitu zote.
Ukivunja mic yangu, ukivunja mic yangu utakosana.
Tukosane, tukosane. Tukosane.
Tutakosana vibaya sana. Usifuate, hebu sikia, sikia.
Kwanza wewe ni wa wapi kwanza?
Usifuate mtu.
Wewe ni wa wapi kwanza?
Mimi sitaki kisirani.
Wewe ni wa Saudi ama?
Ah.
Wewe ndio umefanya hizi vitu zote.
Sitaki kisirani na wewe.
Kama si wewe ungekuja hapa sasa hii hizi vitu hazinge happen.
Sasa si bwana wako amekuuliza kama umeuza biashara ukanyamaza.
Si ni wewe ndio umeleta, si ni wewe ndio umeleta hizo vitu zote.
Hebu achana mimi, tutakosana msichana.
Tuachane, sikuachi.
Tutakosana na wewe. Hebu achana mimi.
Ah.
Hebu achana mimi. Si ufuate mtu wako ndio ule ongea naye huko.
Sikuachi, wewe ndio umeleta hizo vitu zote.
Sasa unataka mimi kuoe?
Labda unioe. Eh.
Ndio ukuje uuze ploti zetu. Hebu achana mimi wewe.
Sikuachi.
Si ufuate mzee huko uongee naye.
Niambie. Si ni wewe ndio umefanya hizo vitu zote. Kama unge kama hapa hizo vitu zote hazinge happen.
Mbona ungemwambia? Mbona ungemwambia? Mbona ungemwambia? Si mzee ndio ule umemwacha ameenda. Hebu achana mimi unanibo.
Hebu niangalie hapa ni sikuachi.
Sana kuangalia, hebu achana mimi. Ah, unanibo madam.
Wewe wewe. Wewe umefanya hizo vitu zote wewe.
Hebu achana mimi. Hebu achana mimi. Achana mimi. Si mzee wako ndio ule mfuate pale uongee naye.
Nifuatie nani wewe ushaharibu maneno wewe.
Endu sasa unataka aje? Sasa unataka aje?
Nataka kama vile umeharibu ndoa yangu unioe labda.
Hebu achana mimi. Achana mimi.
Ah.
Hebu si ufuate mtu wako ndio ule uongee naye huko.
Sikuachi, niambie wewe ndio umeharibu kila kitu wewe.
Si amekuuliza. Sasa unataka aje?
Labda unioe. Hey.
Hebu achana mimi. Si uniache, unajua unanibo.
Sikuachi.
Unanibo. Unanibo.
Wacha nikuboo. But wewe ndio umeharibu kila kitu.
Hebu achana. Si achana mimi, fuate mtu wako uongee naye huko.
Simkuachi. Si ni wewe ndio umeharibu.
Sasa mimi nakuoa aje? Mimi nakuoa aje? Mimi nakuoa aje?
Si ni wewe ndio umeharibu ndoa yangu.
Haya, achana mimi. Mimi sasa mimi mtu kama wewe napeleka wapi wewe? Hebu acha ujinga sasa. Acha. Si uende huko, hebu achana mimi.
Wewe, kuja hapa.
Hebu achana mimi. Si ufuate mtu wako pale uongee naye huko huko.
Nimfuate na ni wewe ndio umeharibu.
Na si uende uongee naye huko. Sasa mimi unaniulizia nini? Mimi unaniulizia nini? Mimi nimewapata hapa kwa barabara, nimeuliza swali simple. Hebu niache. Fuata mtu wako huko uongee naye huko hivyo.